Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni katika afisi kuu za makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA. Nyota njema huonekana asubuhi, na hii yote ni kuelekea maadhimisho ya miaka 62 ya nchi ya Tanzania, ambapo kama ilivyo ada Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania huhakikisha Desemba 9 kila mwaka huifikisha bendera ya Tanzania katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Tofauti na miaka mingine, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA wanakuja na utaratibu mpya wa kuongeza wigo wa makampuni ambayo hupandisha wale wote ambao hushiriki tukio hili adhimu.
Kwa kipindi cha mwaka wa fedha huu wa 2023 na 2024, hifadhi imeongeza wigo kwa kushirikiana na wadau au mawakala wote wa utalii kuratibu kampeni ya kupandisha bendera hii ya Twenzetu Kileleni kwa lengo la kuendelea kuhamasisha utalii, lakini pia vile vile kwa ajili ya kuongeza wigo na ushiriki wa kampuni zingine. Kwa hiyo hii inakuwa ni fursa zaidi kwa Watanzania katika kuchagua kampuni na njia ambazo watataka kupanda mlima na sio njia ya Marangu tu.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania waanze kujipanga sasa. Huu ni mwezi wa 8, tutaendelea kuwahamasisha hadi kipindi ambacho tutakaribia kwa ajili ya shughuli yetu ya kupanda mlima. Lakini pia kuna Watanzania wamekuwa wakipanda miaka yote kwa kutumia njia ya Marangu. Kwa hiyo sasa hivi kuna fursa ya kuangalia pia njia zingine. Wale ambao tumepanda njia ya Marangu kuanzia tumeanza kuhamasisha, basi huu ni wakati wa kuhamia njia ya Machame, kuona upande mwingine wa mlima ukoje.
Zara Tours ni moja ya makampuni ambao tayari wameonyesha nia ya kupandisha wale wote watakaoshiriki tukio hili adhimu.
Sisi tutatumia ruti ya Marangu ambayo tutakuwa tunapanda ruti ya Marangu kama wenzetu walivyo watakuwa na ruti zingine, na sisi kama Zara Tours gharama yetu ni shilingi 1,100,000. Gharama hizi zitakuwa maalum kwa Watanzania wote, lakini vile vile gharama hizi hazitakuwa maalum kwa expatriate ama foreigners ambao watakuwa wanapanda mlima Kilimanjaro.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.